Mume wangu, unajua nini? Yaani wewe unanipa faraja sana. Toka nilikuwa umeanza kuumwa, nilikuwa mnyonge. Lakini sasa hizi uko unaendelea vizuri, basi najisikia furaha sana.
Ni kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lazima ujisikie raha kutokana na hali niliyokuwa nayo. Israeli kweli alisogea karibu yangu.
Mume wangu, mimi hayo maneno siyapendi.
Sasa huyu hapendi vipi? Kwa jinsi ilivyotokea vile, huyu hapendi vipi?
Ni kweli mume wangu, lakini usiwaze mawazo mabaya. Unajua mimi nakutegemea wewe.
Ni kweli, lakini unakuwa unakosea unaponiambia unanitegemea mimi.
Kwa nini?
Takiwa tunamtegemea Mwenyezi Mungu aliye juu. Ila mimi ni kama shahidi tu au ni kama msaidizi wako kwa kusaidia wewe.
Sawa mume wangu, lakini wewe unaniwezesha mimi niishi hapa, unanihudumia kila kitu. Mungu ndiye ananilinda na wewe pia, bila wewe ingekuwa bado pia.
Ila kweli
Nini tena?
kwa sinaangalia.
Mume wangu, mbona hujiamini?
Sio sijiamini, mimi najiamini, ndio maana ukaniita mwanaume na mimi nikakuita mama watoto.
Sawa.
Wanasemaje? Changu chako, chako changu. Sasa wewe kwa nini wewe unikataze hiyo simu? Nani message hiyo nisisome?
Message hii SMS ya kwangu mimi ndio maana nasoma. Ingekuwa ya kwako inakuhusu mimi ningekupa. Nasoma alafu nakupa.
Ili uifute.
Ah, si futi mbona?
Ndio usome, ukishamaliza uifute.
Hapana mume wangu, sifuti, subiri nisome.
Haya basi soma unayejua kusoma.
Haya.
Haya. Nini tena?
Chazi. Chazi.
Wewe.
Njoo mkubwa. Nisikilize. Mimi sina cha kupoteza. Mimi nahitaji hela yangu.
Mimi nilikutuma ukamuue nani, umemuua nani?
Kapelo.
Umemuua nani sasa?
Mkewe.
Kwa hiyo kazi hapo umekamilishaje kwa mfano?
Ile ni bahati mbaya katika kazi, ushafahamu. Hata madereva huwa wanagonga ujue, na kazi hawafukuzwi.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Mimi sio boya kama walivyokuwa maboya wengine. Sawa eh? Nimekwambia muue Kapelo, unakwenda kumuua mwanamke. Kwa hiyo mimi nikwambia muue Kapelo kwa ajili mimi niweze kupata urahisi wa kumpata mke wake. Sasa umemuua mke wake, mimi nimekosa utamu. Sawa? Unamaanisha nini?
Chazi.
Unamaanisha nini?
Nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini. Unajua?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Una cha kuniambia chochote? Sawa eh? Wewe unaniona mimi labda boya.
Nisikilize.
Sasa nikwambie mimi sio mnyonge.
Nisikilize basi. Nisikilize kwa makini. Usipende kupayuka payuka, umesikia? Ile issue ni ngumu. Na mimi nimefanya vizuri tu. Ninachohitaji pesa zangu. Sina cha kupoteza, kwa umesikia? Yaani mimi bora uchezee maji. Utayanywa, utayaoga kisha utayanao. Usichezee moto, nitakuunguza.
Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie. Kama kuwadhulumu, kawadhulumu wapumbavu wengine. Sawa, afu mimi sitishi na wapumbavu kama wewe hata siku moja katika maisha yangu. Mimi mwenyewe downtown kitambo. Afu najimudu na najiweza, unifanyi chochote. Kama unataka kuyakanyaga ndugu yangu.
Chazi.
Huu ni moto wa gesi ndugu yangu.
Chazi.
Huwezi kuuzima wewe.
Nisikilize kwa machazi. Kumbuka unapotea. Mimi Mwaka ni mtu mwingine sana. Nisikilize kwa makini, kama nilimuua mkewe Kapelo, sishindwi kumuua Kapelo. Sishindwi kumuua mtu mpumbavu mwingine yote. Na mwenyewe basi sishindwi kukuua. Sasa nisikilize kwa makini, naondoka, nakupa masaa 5. Nikija hapa nahitaji fedha zangu. Usifanye mawani kama mifuniko ya majani. Nitakupoteza.
Nisikilize Mwaka. Mimi si babaishi na wala sitishi na watoto wadogo kama wewe. Safari hii nitakuonyesha kwa nini bata huwa analisha. Sawa eh? Usinichukulie poa poa alafu mimi sijaribiwi na maboya kama wewe. Kenge mmoja tu wewe.
Hodi. Wenye nyumba hii hodi.
Okay, karibu.
Asante, kuna mgeni wako nimekutana naye njiani kule, alikuwa anaulizia wewe unakaa wapi, kwa nimemleta huyu hapa.
Okay, karibu ndani.
Asante.
Haya, mimi naondoka kwa heri.
Aya, asante.
Karibu ndani.
Kama tulivyoongea hapo awali, mimi nimetokea Mbanda, Familia ya mzee Luvuzo. Nimekuja kutafuta ndugu zangu Kapelo na Mwaka.
Ah? Kapelo na Mwaka?
Ndiyo.
Umeelekezwa kwamba hao ni ndugu zetu?
Ndiyo.
Wow. Kweli?
Kweli.
Okay. Nawajua vizuri sana.
Kweli? Sawa, nashukuru.
Lakini mimi mwenyewe huwa sijajua kama wale ni ndugu zetu. Habari za jioni ndugu zangu. Nadhani nyote tuliokuwa hapa tunafahamiana kwa kujuana, lakini bado hatujajuana kiundani zaidi. Pengine katika maisha yetu usingefikiria kwamba tungeweza kuonana na kukaa chini pamoja na tukazungumza. Kuna mgeni hapa ambaye amefika kwangu siku mbili tatu hizi za nyuma, ambaye tuko naye hapa nyumbani. Lakini ametokea nyumbani kabisa kijijini huko. Na katika maisha yake yote ameishi huko na ameelekezwa hapa aje kuniulizia mimi, na amefika hapa amenielekeza vitu vingi sana. Amesema Mwaka ni ndugu yake, lakini hivyo hivyo akamtaja mimi kama Charles pia ni ndugu yake, akamtaja na Kapelo kama ni ndugu yake. Maelezo yake yalinishiba sana na kuona kwamba sisi sote ni ndugu moja tunaoishi bila kufahamiana. Katika tukio kama hili, haipendezi kabisa kwenye maisha kumfanyia mtu yoyote ubaya usiyemfahamu, kwa sababu pengine unamtendea mtu kama ni mwanaume, dada yako au kaka yako wa baba moja mama moja, au mama mkubwa na mdogo, au mtoto wa mjomba au mtoto wa shangazi. Nimefanya mambo mengi sana yasiyostahili binadamu kama binadamu kuyafanya. Nimefanya mambo ya kinyama, nimeharibu furaha za watu ndani ya familia zao, nimepoteza watu wengi katika maisha yangu kwa kutumia pesa. Lakini kutoka leo nimejifunza jambo hili. Sitakuja tena katika maisha yangu kufanya mambo ya kishenzi kwa binadamu wa aina yoyote. Mwaka ni ndugu yangu, Kapelo ni ndugu yangu, mama mkubwa na mdogo. Mwaka mtoto wa mjomba kabisa, na huyu ni mtoto wa shangazi yetu, shangazi yetu mkubwa kabisa kule kijijini. Kwa hiyo sisi ni ndugu moja tulikuwa tunaishi bila kufahamiana, lakini tulikuwa tunafanya mambo mengi mabaya, tunafanyana vitu vibaya, tunaishi kwa uhasama mkubwa, lakini pasi kwa ajili ya kuto kufahamiana. Sasa ndugu zangu, katika hili lililonipitia mimi, nahitaji liwe na funzo kwenu pia. Sio maisha mazuri kumfanyia binadamu aina yoyote ubaya, kwa sababu sote tupo duniani, lakini duniani sio sehemu ya kudumu sana. Duniani ni sehemu fupi sana ambayo sote tuko kwa muda mfupi sana tunapita. Tusiendekeze raha sana za dunia, kwa sababu zina athari kubwa sana. Ukiithamini sana pesa, ukithamini sana mali, thamani ya utu inapotea. Naombeni zingatieni maneno yangu ya thamani ninayowaambia leo. Pengine msiyapate sehemu nyingine yoyote, lakini tuheshimiane, tupendane na tusauliane ya mambo yote yaliyopita. Mwaka, unajua ni vitu gani nilivyofanya kwako, ni vitu gani mimi na tulivyofanya. Lakini kwa ushawishi wangu mkubwa nilikushawishi ufanye. Lakini leo najutia makosa niliyoyafanya katika maisha yangu. Na nimepata funzo katika dunia hii kwamba siwezi tena katika maisha yangu kufanya ushenzi kama huu nilioweza kuufanya, kwa sababu nimejitenga mbali na Mungu. Na kwa stahili hii ni ngumu sana kuenda kuuona ufalme wa Mungu.
Sasa ilikuja kugundulika kwa sisi wote ndugu, aliyotuma nifanye matukio Ndugu yangu nilomfanyia matukio ndugu yangu. Mwisho wa siku nikaanza kujuta kwa kumbe watu nilioua nyuma wale wote ndugu zangu. Kwa hiyo cha msingi hata ninachokuomba, inawezekana ukaja kuwa kama mimi, ukamfanyia mtu ubaya kumbe akaja kuwa mjomba wako, mdogo wako au kaka yako. Ninachokuomba jifunze kusamehe. Mwenzako mimi nilijuta katika maisha yangu. Matukio mengi nimefanya kwa sababu ya upumbavu kama huo. Matukio makubwa makubwa nimefanya, kumbe namfanyia ndugu yangu. Kwa hata wewe inawezekana yule jirani yako unamuona pale, inawezekana akawa ndugu yako yule. Na mwenyewe hujui. Kwa hiyo jifunze kusamehe. Yule msamehe, yule si binadamu, msamehe.